Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Kimeumana serikalini kivipi? Waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya Rais William Ruto ambaye anaitwa Kipchumba Murkomen amelazimishwa kujiuzulu kutoka wadhifa ambaye anashikilia kama waziri. Katika kanda hii tutaangazia 1. Nani amemlazimisha kujiondoa afisini? 2. Sababu ni zipi ambazo zimechangia hayo yote kuafikiwa? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Without wasting your time, back to our analysis. Katibu mkuu wa chama cha DCP, chama cha Rigathi Gachagua, ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nyandarua, Senator John Methu, ameweza kumlazimisha Waziri Murkomen kujiondoa afisini. Tusikize vile amnazungumza.
If Utumishi Academy could lose 16 girls, yet we have security agencies at a stone throw, how safe are our kids in the other parts of the country? Since the fire tragedy in Endarasha in 2024, we have never been told how 21 babies died. What country is this that we are living in? We call for the immediate censure of the Cabinet Secretary for Education and the resignation of the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, for the deaths of our children at Utumishi Academy.
Sauti hiyo ni ya katibu mkuu wa chama cha DCP, Senator John Methu. Amemlazimisha Waziri Murkomen kujiuzulu, kujiondoa afisini kuwa waziri katika serikali ya sasa kwa kile ambacho anasema ameshindwa kutekeleza majukumu yake kama waziri. Unajua, kulikuwa na moto mkali ambao uliweza kushuka ghafla katika bweni moja kule katika kaunti ya Nakuru kule Gilgil, shule ya wasichana ya utumishi iliweza kushika moto usiku wa kuamkia siku ya leo, na wanafunzi wakaaga dunia, wengine wakajeruhiwa, wengine wamepitia shida za hapa na pale. Nimeona baadhi ya wazazi wanatoa nguo wakilia kutafuta watoto wao ambao waliwapeleka shule kusoma, lakini sasa wanahabarishwa kwamba wanapokezwa habari kwamba watoto wenu kujeni wameaga dunia. Methu anadai ya kwamba Waziri Murkomen, kwa sababu wewe ni waziri mkubwa ambaye ni wa usalama, anadai kwamba aliweza kufahamishwa kwamba bweni la shule hilo limeshika moto mida ya saa 8 usiku. Methu anadai ya kwamba waziri hakufanya chochote. Aliona kusafiri kutoka Nairobi kuelekea Gilgil ni kazi ngumu kudrive, akasubiri ndege imbebe, na wakati aliitana ndege akaona hali ya anga sio sawa, sio shwari, wakasubiri hadi asubuhi. Na kudrive kutoka Nairobi kufika Gilgil penye shule hiyo ipo ni dakika 90, kumaanisha ni 1 hour and a half hours. 1.5 hours, 90 minutes. Sasa anadai ya kwamba alikataa kwenda akitumia gari, akasubiri atumie ndege. Mvua ilianza kutunyeshea siku gani? Ilianza kutunyeshea wapi? Ni wapi ambapo tunastahili kurekebisha? Sasa tunahabarishwa ya kwamba Watoto 16 waliaga dunia kwa moto huo ambao ulishika bweni hilo la shule. Waliojeruhiwa ni wanafunzi 79 na 71 waliweza kutibiwa wakaruhusiwa kuondoka kwa hospitali. 7 wangali hospitalini wanaendelea kupokea matibabu na mmoja alienda na mzazi. Hizo ni taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Sasa Seneta Methu anauliza swali. Je, kisa kama hiki kiliwahi shuhudiwa humu nchini? Hiki kimefanyika Nakuru County, lakini kuna kile ambacho kiliweza kufanyika katika kaunti ya Nyeri kule Kieni, wakati shule ya Endarasha Academy ilishika moto wa aina hii, wanafunzi 21 wakaaga dunia. Kamati iliundwa ya kuchunguza, kujua na kubaini ukweli halisi wa mambo, chanzo cha moto, walikufa kivipi hadi wa leo. Methu anasema hamna ripoti yoyote. Sasa je, hii inamaanisha hata hii ya ambayo imefanyika Gilgil ya utumishi hakutakuwa na uchunguzi wa kina? Kama Endarasha hamna ripoti, itawezekanaje utumishi kuwe na ripoti? Haya ndiyo yanaendelea kuikumba taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tuzidi kuombeana. Magari ya kuzima moto yako wapi? Maana tunaona ofisi ya mkaguzi wa hesabu huwa inasema ya kwamba kaunti fulani iliweza kutumia mamilioni fulani kununua gari la kuzima moto. Lilikuwa wapi? Kuna wale ambao ni walinzi wanalipwa mshahara ambao unatoka kwa shule baada ya karo kulipwa na wazazi. Hawa walinzi walikuwa wapi? Si wangejitokeza waokoe hawa wanafunzi angaa wasikufe 16? Wafungue hiyo milango, tunaambiwa ya kwamba inadaiwa iliweza kujifunga sijui nini. Madirisha yapomolewe, watu watolewe huko ndani, wanafunzi, badala ya kupoteza maisha. Ni jambo ambalo hatuliwezi kupata jibu halisi kufikia sasa. Tusubiri uchunguzi ufanyike, tujue chanzo. Kama ni stima, nguvu za umeme, tujue. Je, kama ni nguvu za umeme, ni kivipi tunaweza kuzuia katika siku zijazo tusije tukajipata kwa kisa kama hiki? What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.